Zingine unatamani tu kila siku ukosee.
Eh.
Yaani mnaonaje leo tukosee tena? Yaani ili kipikwe tena chakula.
Ehe. Ndo tunataka tujue experience
Bwana kuna
Yaani inakosewa leo alafu inarudiwa maybe baada ya siku 3.
yako Mami Soki gari.
Hapana, uzuri wa kwenye video, mnapokuwa mnafanya video kama zile, kwa mfano yule kuku hakatwi mpaka director kashapiga scene zote.
Haumkuti director na roho mbaya.
Ila sasa chipsi, soda soda zinakuwepo hapo hapo nyuma za
Zile
Tunakuwa nyingi.
kutosha. Kwa hiyo nyewe sikilizeni hapa, tunakula mpaka tunashiba ndio tunapatia scene, ndio eh.
Ndo tunapatia.
kuku mzima mzima.
Hamna kupatia haraka haraka.
Na ukimaliza hapo ujue wale wote waliokuwa wamekaa huko wanazitamani.
Haya.
Sasa mkimaliza tu hamjui kwanza hata sekunde hujui kuku alienda.
Okay. Kila mtu kavamia. Kimeendaje? Kwa hiyo kwa mfano hiki chakula mnakuwa mnapika au mnakuwa mmeagiza, mmenunua?
Yeah. Hapana, tunapika.
Mnapika wenyewe.
Tunapika. Kwa mfano kama hivyo tumepika.
Kuku mzima mzima, kuna pilau niliona muda fulani.
Kuku mzima. Yeah.
Pilau ile imenitoa udenda.
Bana, kuna compliment hapa inatoka kwa Cuthbert Chagula, anatazama anasema bana, mpe big up sana Dastara, ni
Sasa
Thanks.
MC mzuri sana.
Yeah.
Anasema nimeshashuhudia function zake nyingi tu ambazo amekuwa akiziendesha.
Yeah.
Unaona sasa hapo
Bingwa.
unafanya MC pia na
nje,
Yeah,
usemi.
unaona sasa.
yeah, nafanya.
Bingwa.
Okay. Sawa. Huu wimbo ukiuangalia ni wa miaka mingi sana. Ni mwaka gani ilikuwa hii?
Kwa nafikiri 2002 na 10.
2002 eh?
Makumi.
2010.
2010, yeah, yeah,
Ah, okay.
Ndio.
2010.
2010, miaka 13
Yeah.
13 nyuma.
baadaye bado wimbo unasikilizika.
Yeah.
Maneno mliokuwa mnaongea hapo wenyewe, yani yale ya baby ndo niko njiani nakuja, baby ndo nakupikia. Yani yale mahaba fulani hivi na
Yeah. Sio saizi ukipiga simu bwana, hebu subiri kwanza.
Malalamiko.
bwana unapiga piga simu unanisumbua bwana. Nimekwambia niko njiani nakuja.
Niko busy.
Tulia. Nimekwambia hebu niache kwanza nimalize kazi bwana.
Oya vipi wewe?
Hey. Okay.
Huyu naye mbona anakera sana?
Kunani?
Yaani
Sasa nataka huu wimbo kama hivyo tulivyosema umeishi na nyimbo nyingi za zamani zilikuwa hivyo. Naamini hapa hata tukipiga ile ananiita sugu nani, yani yes.
Unaishi.
Nini siri ya nyimbo zenu za zamani kuishi umri mrefu? Hapa sasa hivi unaweza kusikia wimbo wa mwaka juzi, sasa hivi sitamani hata kusikiliza, au mwaka jana.
kibao mwaka jana kuna nyimbo za mwaka jana mimi sizikumbuki, watu hawazikumbuki.
Yaani huu wimbo una umri wa mtu.
Utamani hata kusikiliza.
Una umri wa mtu alafu tu niseme huyo dada hapo mnamuona anayecheza na eti huyo ndio mkewe jamaa huyo.
Hey, wifi huyu hapo mwenye
Huyo ndo Mama Ethan huyo.
Mama Ethan huyo.
Mama Ethan bwana.
Sasa hivi ndo Mama Ethan mwenyewe.
Mama Ethan enzi ya
Yeah.
2010 hiyo.
ila ameongezeka tu
Bwana.
Sasa hivi ndo hivyo ndo tunazungumza kwamba ni maisha, maisha
kidogo.
Of course.
Stara huyo mimi.
Kabwanga alikuwa hajui kwamba huyu ni Mama Ethan.
Ala. Ala, anajua bwana.
Hata Ezra walikuwa hawajui kwamba huyu ni Mama Ethan.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Sasa mimi mwenyewe ambaye ndio shoga yangu nilikuwa sija notice kwamba huyu ni Mama Ethan.
Ulikuwa hujui. Yeah. Yeah.
Ndio hivyo, that's life.
Safi lakini yeah.
Mimi lakini kabla, of course tunazungumzia mambo
Huyu hapo.
Life is a process.
mengi, lakini pia niseme pamoja na IT pamoja na Dastara kufanya muziki mzuri, lakini pia Adam Juma bwana lazima nimpe
Yes.
Kweli
compliment zake.
Yes.
kabisa kabisa.
Yaani ukiangalia video ya Adam Juma, ukiangalia hii nipigie
Yes. Yes.
Kwa sababu sio, yani uangalia video ya Adam Juma ya mwaka 2010.
na 10, yes.
10.
Just imagine.
Alafu angalia hadi leo
Alafu bado quality iko vizuri.
Very.
ukiamua kuangalia video hata ya mwaka 2005 ya Jacqueline ya ile na J Mo, of course ukiamua kuangalia video ya Ngwea na Kimya Kimya na Mchizmoxi bado zina quality, bado kuna unaona, yani kuna picha unaziona watu wanaonekana, lakini video nyingine
Jacqueline Tubaili. Ile kweli ni visual lab kweli.
Yeah, visual.
ile, lakini video nyingine ukiangalia, yes, visual lab, video nyingine za wakati huo ukiangalia leo ni vumbi,
Visual.
Kabisa.
yani ile quality imeisha kabisa. Sasa hapo Stara unamuona kabisa huyu, IT unamuona, jicho unaliona,
Jicho unaliona vizuri jicho.
Umeona jicho eh?
unaona bwana, yes, unaona bwana vizuri. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante.
Hivi unatumia vigezo gani mpaka kuandika wimbo ambao unakaa miaka 20? Kwa sababu ukiacha huu kuna ile aye mimi na
Mimi
Mimi na wewe jamani.
wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama.
tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama.
Oh, jamani huo wimbo Ezra, hebu mtafutie. Mtafutie wimbo Ezra.
Ni classic yani mpaka goosebumps, yani unaona kabisa yani
Yeah, yeah.
Tena kuna mdau mmoja rafiki
Kabisa.
si
yetu anataka una Chambiri wa Tarime. Chambiri anasema bwana, mimi na wewe.
si ndio? Hadi watu washangae hae
Tutapata nafasi washangae mama.
Yeah,
Si mchezo.
Mimi na wewe.
sasa siri ni unajua,
Au kwa sababu nyimbo zenu zilikuwa zina maneno mengi sana yani
no, it's not about maneno mengi. Unajua unapokuwa msanii unatakiwa kwanza lazima ujiangalie wewe unataka wewe kama wewe unapata vipi, halafu jamii yako pia na yenyewe inafaidika vipi, na kizazi kitakachokuja baadaye unakijenga vipi. Ndio maana tunasema sanaa inaelimisha.
Very nice.
Kwa hiyo kuna research.
Inaburudisha.
Of course lazima ufanye research, alafu ni lazima utumie muda wa kutosha. Kwa mfano, hata unaponiuliza mbona umekaa sana, mimi nyimbo zangu huwa ninachukua muda wa kuandika, na ninaamini kwamba mimi kama wimbo huu haujakuwa yani haujafikia nafasi ya kuingia kwenye studio, huwezi kunikuta naingia studio.
Haujafika viwango.
Lakini najua wimbo huu nikiutoa leo, mimi naweza nikaishi hata miaka 50 inayokuja. Ninaweza nikaa na nyimbo 10 tu, lakini nikasurvive.
Basi.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye project mpya ya kwako.
Yeah.
Nini ambacho umekuja nacho au unakuja nacho?
Yeah, nimekuja na wimbo unaitwa Umbrella. Yeah.
Umbrella, kwa maana ya mwamvuli.
Mwamvuli. Ukisikiliza maneno ya ule wimbo, kwa nini nilisema hivyo? Nilisema hivyo kwa sababu kuna siku tulikuwa tumekaa alafu hivi hivi tunavyojadiliana mambo ni mengi. Wengine wanasema oh, wanaume siku hizi wamekuwa yani hawaeleweki, hivi maisha kama tunavyozungumzaga, mambo yanakuwa sasa hivi wanawake na wanaume tuna beto la kweli kweli yani.
Yes, Mambo mengi.
Hatari sana.
Wanaume siku hizi wanatutia hadi wasingi.
Tunapambana.
Lakini at the end of the day ni lazima ujue tu kwamba unapokuwa hauna maisha mazuri na mtu wako wa kiume, mumeo, rafiki yako, yani yule ambaye, yani lazima awepo mtu ambaye, yani mwanaume anatakiwa kujua kuwa yeye ni mwamvuli,
Yes, sure.
kwamba hata kama mvua ikinyesha wewe ni cover, yani wewe ni funike. Ikiwa ni upepo zoruba vipi, wewe ikiwa wewe ni
Ikiwa jua kali
Wewe ni cover.
funike, yani wewe ni funike. Alafu kuna siku utaona kuwa kumbe nguvu yako wewe ndio iliyokuwa inapeleka pale lile jahazi. Uki give up, nitapigwa na jua, nitapigwa na mvua, nitapauka.
nitapauka.
So whatever the case, wewe basi hebu hata iwe vipi, endelea kunikava.
Wewe ndo mwamvuli.
Si mchezo. Wewe ndo
Wewe ndio mwamvuli wangu
Mwamvuli wangu, nimekuelewa sana.
Sasa miamvuli ya siku hizi si ndio hiyo?
Nimekuelewa sana.
ya Kichina. Hapana, sasa wewe ukitaka wewe kama wewe ukitaka wewe wa Kichina kuwa yeah.
Nimekuelewa sana.
Mwamvuli unajirekodi.
Mwamvuli upepo kidogo tu umekunjuka juu, umepotea.
Kule. Yeah.
Yeah.
Lakini wewe kama ndio mwamvuli kweli, simama kama mwamvuli.
Simama.
Strong man.
Ikienda hivi wewe ni kinge, nikizunguka hivi ukina wewe, kwa sababu wewe ni mwamvuli wangu, iwe jua iwe mvua iwe sijui vipi.
Yes.
Yeah, kwa sababu wewe ndio unayenifanya mimi.
Kwa hiyo huku ndo kurudi kwako sasa.
Very nice.
Yeah.
Yaani ule ukimya wako mwingi hapa ndo
Umerudi na mwamvuli na
Yeah.
umerudi na mwamvuli.
umbrella.
Ya, umesema kitu cha msingi sana.
Umbrella.
Unajua sisi kwenye maisha tunahitaji mtu.
Yeah.
Yaani mtu ambaye atakuwa hapa.
Yeah.
Nimetoka kazini, bosi wangu Doto amenitukana sana. Baby, yaani leo kazini.
Mkono wa wife anaangalia.
Oho.
Hatutaki ugomvi. Hata tumetoka kugombana juzi sasa.
Ameushika. Kausha.
Acha mkono.
Acha.
Umbrella ya mtu.
Ndio maana nilikwambia kaa kule daftari kae
Mwamvuli wa mtu.
Umbrella ya mtu hiyo.
huku. Hebu toa
Umbrella ya mtu.
Hiyo kaleta matatizo.
umbrella yenyewe hata hujaitengeneza vizuri.
Mwamvuli wa mtu.
Ya, hivyo. Bwana ngoja nishike kochi. Nashika kochi. Leo Doto amenibaraza huku kazini.
Hapo sawa.
No baby, pole.
Yes.
Usijali. Ndio yani akwambie tu maneno fulani vile.
Yeah.
Asikupe kitu, lakini akwambie.
Cover me. Yeah.
Ya, kabisa.
Yes.
Kuna nini na nini humu ndani context ya umbrella? Kuna nyimbo labda 3, 4, 5 au ndo kwanza tunaanza?
Kwamba ya kwenye hii ya, no, kwenye hii hapa nimeitoa single, lakini nina album ambayo inakuja.
Okay.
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 Kwa hiyo najaribu kuangalia, nafikiri kwenye mwezi wa 6 wa 7 then tuta release. Yeah, tuta
Inshallah.
Tufanye mwezi wa 7 basi iwe kama zawadi yangu ya birthday.
release. Sawa, hamna shida.
Ikiwa mwezi wa 7 itakuwa kali zaidi.
Yeah.
Tutajenga vizuri.
Sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri VAR anasema bana dada yetu pia ana mambo ya kufanya.
Tunashukuru kwa sababu
Okay.
Lakini ni vizuri ukaongea na Watanzania japo kwa dakika moja tu.
tuko kwenye mwezi wa wanawake.
Like
Mwezi wa wanawake huu.
Tuko kwenye mwezi wa wanawake na tuna nafasi 7 za wanawake kutangaza, tunasema 7 mara 7 kwenye vipindi vyetu mbalimbali.
Okay. Okay.
Lakini kabla hujazungumza na mtu ambaye unataka kuzungumza naye, Natamani kwanza uzungumze na wanawake kwa sababu ni mwezi wetu na wewe ni mwanamke ambaye tumekuwa tunakutazama kwa muda mrefu sana, lakini wewe ni MC.
Bingwa kabisa.
Ehe, wewe unafanya muziki kwenye events mbalimbali, mtu ana event yake atatamani akualike ukafanye. Hebu waambie wanakupataje? Yaani hii ofa tunakupa. Yaani usio umekuja tu hapa, umekuja hapa kuachia kutuambia kuhusu project mpya, lakini iwe
Aha.
Mwamvuli.
na manufaa pia.
Okay.
Mtu anataka akuite ukaperform kwenye show yake upate mpunga na mambo mengine, anakupataje?
Aha. Sasa niseme namba yangu ya simu.
Namba ya simu ya biashara.
Yaani kimsingi jimegee.
Nijimegee, okay.
Jimege.
Jisevie kwa sababu ni mwezi wenu.
Sawa. Kwa wale ambao watapenda Stara aje kwenye events zao kama MC na mwimbaji pia, anaweza kunipata kwenye 0653 20 35 87.
Rudia.
0653 20 35 87.
Na kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube napatikana kwenye official Stara Thomas, alafu na kwenye Instagram napatikana kwenye Stara_Thomas.
Thomas.
Yeah.
Mimi nilikuwa naomba irudie namba ya simu kwa mara ya mwisho.
Okay.
Aha, namba ya simu yangu ni 0653 20 35 87.
Sawa, shukrani. Neno lako kwa
Lakini mambo ya kazi sio saa 8 usiku. Niko Mbezi sasa unapatikana.
Kuna wale huwa wanakoseaga eti alo habari, kwani wewe uko wapi? Ah, come on.
haya, waongea na natamani ongea na wanawake wanaotazama.
Yeah. Kitu ambacho mimi naweza nikasema niongee na wanawake wenzangu ni kwamba tujitahidi kuishi maisha yetu kwa kujifunza. Kwamba hakuna mwanamke ambaye ni mkamilifu na hakuna mwanamke ambaye siku zote atakuwa mkamilifu. Tunachotakiwa tu kufanya ni je, huku tulikopita, wapi tulikosea? Kitu gani tulichokikosea kiliharibu maisha yetu sisi na watoto wetu? Kwa hiyo tufike mahali sasa tuachilie yale yaliyotukaa kwenye moyo, sijui imekuwa vipi, tujijenge tena upya. Kwa sababu tukiwa wanawake kama wanawake, tuna jukumu la kujilea sisi wenyewe, tuna jukumu la kulea waume zetu, tuna jukumu la kulea watoto, na sisi ndio jamii yenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika nini tunafanya, makini sana katika nini tunaamua, na makini sana katika utulivu tulionao ndani yetu. Tujitahidi sana kutoongea sana, tuwe tunatulia kwanza.
Yaani Mungu anisaidie sana katika hilo.
Mungu akusaidie. Na hiyo ni lazima ujifundishe kunyamaza, lazima ujifundishe kunyamaza, kwamba ukiona papa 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 tumia, ukinyamaza baada ya muda mfupi utakuja kugundua kuna jibu sahihi ambalo unalipata.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tuhakikishe tunamiliki uchumi, tunamiliki ardhi, tunamiliki yani kila kitu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatuzuia sisi tusimiliki.
Tusababishe.
Tusababishe.
Sawa, tukushukuru sana. Ni Stara Thomas, mwanamuziki wa miaka mingi, muda mrefu kidogo, na ni muda umeisha.
Kija samani kidogo. Sawa, lakini nataka niseme tu Sugu ana nyimbo zake fulani hivi za utata, lakini wewe umesimama nazo kwenye utata huo huo na zimeenda. Tutazungumza zaidi, si
Stara mwenyewe mtata.
Wananiita Sugu nani?
ndio?
Sawa, tutarudi baada ya muda mfupi, lakini ni Stara Thomas, nimependa sana maneno yake hapa mwisho ambayo ameyazungumza. Na jambo langu mwezi wa 5 nitakutafuta, nadhani utanifaa sana.
Hamna shida.
Yeah, tutarudi.
Najibu meseji yako ulonitumia jana.